Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Mwana HAS-BLLION. Hii ni picha ambayo inaonekana live, picha ambayo Mzee Yusufu ameiposti akiwa na Diamond Platnumz, na ni picha ambayo ametangaza ujio wake mpya akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz. Mzee Yusufu ametumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram na kutangaza balaa ambalo linaweza likaachiwa at any time kuanzia muda na majira kama ya leo. Mzee Yusufu kwa kuweka picha ambayo unaweza ukawa unaiona, picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na Diamond Platnumz. Mzee Yusufu ametangaza kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ambapo aliandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: wakati umewadia kurudi town. Nadhani sasa mmeelewa tatizo, si ndio? Maneno sasa yatakwisha. Haya, wale wenye aya mifukoni mwao na wale waliokariri ukaramu na uhalali, basi wafunge midomo yao, waniache nirudi mjini, na hashtag narudi mjini, hashtag safina liko tayari kuondoka, asanteni kwa kuja, hashtag full doors is coming. Sasa nenda ukasubscribe kwenye chaneli yangu ya Mzee Yusuf. Huo ni ujumbe ambao Mzee Yusufu ameweza kuachia kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ambapo unaambiwa ukiambatana na picha ambayo ni Diamond Platnumz pamoja na yeye, umeleta tafaruk mtandaoni na karibia kila ambaye amepata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti mama zaidi ya Mzee Yusufu ameweza kuwa wish mambo mazuri ikiwezekana yaweze kujitokeza. Na kama mnakumbuka pia Mzee Yusuf alishatangaza ujio wake, na ni kipindi sasa alitangaza kutokana na namna ambavyo mfumo wa maisha anayoyapitia umemwendea. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na oh, Mzee Yusuf kapotea, oh, Mzee Yusuf hamna kitu, oh, Mzee Yusuf si lolote, ni kisu kibutu kisichoweza kufanya chochote kile. Sasa leo unaambiwa Mzee Yusufu ametangaza ujio wake mpya kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Mimi nimepata airtime ya kuweza kupita kwenye comment ambazo ni comment zipatazo 339 ambazo zimepostiwa kwenye akaunti mama zaidi hii ya Mzee Yusufu, akaunti ambayo ni official kabisa yeye mwenyewe anayoitumia. Moja kati ya comment ambazo nilizipata ni comment kutoka kwa moja kati ya mashabiki ambao walijibiwa moja kwa moja na Mzee Yusufu. Kuna mtu alisema haya, akafunga midomo. Mzee Yusufu aliona kila ambacho alikuwa amekiandika huyu, akaja na akamwambia, Hamisi Tembo Official, mmenitupa, acha nijikongoje mwenyewe mwalimu. E bwana, huyu ni miongoni mwa watu ambao inaonekana pia walikuwa na ukaribu pamoja na Mzee Yusufu, na Mzee Yusufu akampa vyake, akamwambia Hamisi Tembo Official, nyie si mmenitupa, acha na mimi nijikongoje mwenyewe mwalimu wangu. Sofia underscore Aman akasema, kwani ushafika mjini? Mie nipo airport na kusubiri nikupokee, au umekuja kwa basi mzee mwenzangu? Akamtagi Mzee Yusufu akamwambia, ndiyo najipanga niweze kuja mjini. Ibrahimu Hamisi alisema, wewe si ndio ulikuwa unajiliza kwenye mitandao na mihadhara kwamba ulikuwa unaimba nyimbo za kishetwani na ukawa unamuomba Allah kusamehe kwa yale uliokuwa umeyafanya. Leo umekuwa unasema wale wenye aya mfukoni wakuache. Da, I say, Mzee Yusufu alimjibu Ibrahimu akamwambia kujiliza naye, then akachana naye. Lakini pia Beatrice wa Simon alikuja akasema, kama umeamua kurudi na kurudia taarabu, we imba tu, usitafute nahau, then utajijua mwenyewe, kila mtu na kaburi lake. Zai underscore Oman correction aliweza kusema hivyo kwenye account mama zaidi ya Instagram kwenye upande wa comment kwenye akaunti hii ya Mzee Yusufu.
Lakini Bikong_exclusive yeye alisema ara humwongoza amtakaye na humwacha, ala atakupa mwisho mwema, ama akupe atupe mwisho mwema. Abrahim amesema unaimba nyimbo moja tu mara wapata ajali unakufa, malaika wa motoni wanaimba wao oyo. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipata right now kutoka kwenye akaunti hii ya Mzee Yusufu. Unaambiwa wendo umerudi na corona. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja akamsomea hapa akamwambia inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Kuna mtu ambaye anasema ke I say yele we jamani, sisi ndo tulokuja kwenye mihadhara yako, elewa hilo. Zakia_Sultan 97 moja kati ya warembo ambao amekuja hapa na kuweza comment kwa kile ambacho kimeonekana mtandaoni, lakini pia ye mwenyewe ameweza kukiona mtandaoni. Adam Safara anamwambia mbona unajishtukia, we rudi tu, ni maamuzi yako na hakuna wa kukupangia. Usiipende dunia, ipende ahera. Mungu kakujalia uende kuhiji, wengine tunaitafuta hiyo nafasi na tuipati. Sasa unataka kujichafua alhaji mzima. Ni moja kati ya habari ambayo nimeipata kutoka kwa King Lama 7 ambaye amekuja na kucomment kwenye account mama zaidi hii ya Mzee Yusufu, nami kanibidi niweze kusogezea kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza pia kuisogeza live kupitia hapa HBTV. Tabora Girl 255 amekuja akisema baba we rudi, we ndo unajua viatu vimekubana kiasi gani, maneno ya waja hayaishagi. Of course ni moja kati ya comment ambayo imekuja nikapata replies patazo 4, ambapo kwenye hizi reply nikijaribu kusoma ambazo zimekuja, reply ya kwanza ni ya Achitapa, amesema Tabora Girl viatu vimembana ndio njaa kali au? Then Tabora Girls akamjibu akasema we hapo ulipo una uhakika hata utajua utakula nini kesho kwa muonekano tu, lakini bado unakaa kwenye nyumba ya baba yako. Then akaja Achitapa akacheka na Hamida Cute akasema Tabora Girls kabisa, mna kila mtu hapa kageuka kuwa ala atamtoa hukumu, ni kumhukumu kwa kila kitu. Jamani, hii dunia ina mambo na kila mtu kama jaji siku hizi, watakujua wanahitaji kujua mwisho wao wa wenzie utakuwaje jamani. Moja kati ya habari ambayo nimeipata right now ikanibidi niweze kuisogeza kwa kwema Mwana HAS_BILLION. Lakini pia Masudi Hamisa alisema wewe unataka kuwatia watu dhambi, maana unawakashifu watu kwa tamaa zako. Muislamu kazi ni kukumbusha tu, na ukumbusho humfaa mwenye mazingatio, basi mengine ni mambo ya Allah na mja wake. Huu ni mtihani shehe wangu, usikubali ukushinde. Baku katika baki, nadhani alikuwa anamaanisha baki, amesema baku, baki katika njia sahihi, dunia ni mapito tu kaka. Lakini pia Abu Rashford anasema urudi sasa, unamwambia nani? Kuna mtu kakukataza kurudi mjini? Miongoni mwa watu wengi sana wameweza kusema vitu vingi. Of course naona da say kila mmoja anajaribu kuongea kile ambacho yeye anahisi kwamba ni sahihi kwake, lakini kikubwa zaidi Mwana HAS_BILLION ni hitaji ni kuinform ya kwamba Mzee Yusufu ameweza kutangaza ujio wake mwingine mpya, na huenda ukawa ni moja kati ya ujio moja mkubwa sana, kwa sababu ameutangaza na kuambia watu ya kwamba anarudi kwa kuweka picha ya Diamond Platnumz, moja kati ya viashiria vikubwa ya kwamba anarudi tena mjini. Lakini pia Omari Chuma amesema kwani kuna mtu alikwambia acha talabu, si umeacha mwenyewe, basi rudi pia. Masudi Hamis pia amekuja akasema tafuta na aya ya kuhalalisha mziki na hisi umeukumbuka umaarufu wa kidunia. Watu wamekuwa ni wengi sana ambao wameweza kucomment, lakini mimi personally nadhani naweza nikaishia hapo kuambia kwamba Mzee Yusufu ametangaza kurudi kwa mara nyingine na ameandika huu ujumbe ambao unasomeka kuwa wakati umewadia wa mimi kuweza kurudi tena town. Sasa nadhani mmeelewa tatizo na ndiyo maana maneno yamekuwa hayawaishii. Na niseme tu ya kwamba sasa maneno sasa yatakwisha haya, wale wenye aya mifukoni mwao na wale waliokariri ukaramu na uhalali wafunge midomo yao, waniache nirudi mjini. Hashtag narudi mjini, hashtag safina liko tayari kuondoka.
Asanteni kwa kuja na Four Doors is coming. Wenenda ukafanya kusubscribe kwenye YouTube channel yangu mimi Mzee Yusufu. Huo ndio ujumbe ambao ameutoa na hii ndio picha ambayo inaonekana live ambayo Mzee Yusufu ameiachia. Nami HAS_BILLION ninaishia hapo kuweza kuinform kile ambacho kinaendelea zaidi town. Endelea kutune in kupitia HBTV ili endelee kujipatia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.